Hii ni lock ya mlango ambayo inatumia umeme kufunga mlango na kufungua, ambayo funguo yake kuu ni USB. Kufunga utafunga kawaida, ila kufungua lazima uwe na USB. Huwezi kufungua bila kuwa na USB. Lakini sio kila USB, ni USB maalum. Hapa tutafunga kama hivi. Utaona hii nani ibadilike na kuwa na rangi nyekundu, inaashiria kule kwamba mlango umefungwa. Unaona hata hapa tukifungua huwezi ukaingia ndani. Ushaiona? Ukitaka kufungua utatumia hii USB. Nitaiweka hapa kama hivi. Utaona hapa imefungua, na hata hii nani mbadilike imerudi tena kuwa kijani. Kwa hiyo utafungua hata mlango utakuwa uko wazi. Utafunga tena na utatumia USB nyingine. Na tutaona hapa hii hata taa nyekundu imepungua rangi na haiwaki, yani inawaka kwa chini sana. Na hapa mlango wetu hauwezi ukafunguka. Ukirudisha USB yake ya kawaida unakuta inafungua kama kawaida, na huku mlango unakuwa uko open. Kuna siku mtu aliingia ndani. Aliingia ndani bila ruhusa yangu, yaani aliingia tu nikamkuta tu yuko ndani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ndani vinapotea, nikasema kwa nini vipotee? Kwa sababu naweza nikafunga mlango wangu mtu yote asiweze kufungua mpaka niwepo mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaja na idea hii hapa, nikajaribia siku ya kwanza ikawa nimeiweza. Ila siku ya kwanza iliweka kabla sijaweka USB, nilikuwa tunatumia tu switch. Nafungua nafunga. Kwa hiyo baadaye nikafikiria kuweka USB na nikaona inawezekana, na hivi imewezekana. Kwa hapa mtu yote anaweza kafungua bila hii USB. Hauwezi ukaihaki kwa kutumia kompyuta wala nini, kwa sababu sijahusisha masuala ya ile nani artificial intelligence haipo hapa. Kwa hiyo hapa inatumia tu mechanism ya kawaida ya umeme. Hii ni power adapter ya naniu ambayo inawasha kingamuzi. Hii ni naniu, ni power supply, nimeiungaunga nikaja kuiweka humu kwenye hili box. Kwa hiyo hapa inawasha kama kawaida kingamuzi. Kuna naniu nyingine ni blender ya kusagia juisi mbalimbali, yani juisi kidogo inasaga. Kwa hiyo nayo nimeitengeneza kutumia vifaa tu vya kawaida na ambayo inafanya kazi. Na ndoto hata ya kuandaa mifumo mbalimbali ambayo itaweza kusaidia wapi shambani au kwenye afya.